Da Young Africans, maanake ukiangalia msimamo wao kwanza wa kusema kwamba maanake hawatocheza ligi, na ukiangalia Privadinho kuna mtu mmoja alijaribu ameandika kwenye Instagram yake kwamba watanyang'anywa alama 3 na alama 15, lakini Priva akamshambulia kwamba wenyewe hawajamaanisha kwamba kukubali kuachia alama 15, wenyewe walichomaanisha ni kuipata haki. Hii haki ambayo unaiona kwamba Young Africans wanaokwenda kuitafuta ni kweli watakwenda kuipata au ni kweli kuna mazingira ambayo wao wameshaonyesha kuonewa?
Haki inatafutwa ni kweli, na kuna vyombo vya haki. Chombo cha haki cha juu kabisa katika masuala ya mpira wa miguu ni CAS, na wao wamekwenda kudai haki yao. Lakini katika sheria kuna kitu kinaitwa procedure, hatua zile, sawa eh?
Lakini wale walikaa.
Kwa mfano wale wa kule juu ndio wamesema kwamba kuna hatua mmeruka au kuna, yani mnatakiwa mrudi chini. Maana yake kurudishwa chini ina maana kuna kitu.
Lakini huku tuliona waliitwa pamoja serikali yenyewe pamoja na hizo timu mbili na bodi ya ligi.
Serikali ni mlezi kuharmonize mazingira ya rafiki. Hata mimi na wewe tunapotembea kwenye nchi hii, mazingira yetu yanatakiwa yawe safi, tuishi kwa amani, sio? Serikali ndio ndicho inachofanya. Kwa mfano kama bodi ya ligi, watu wamesema, kwa mfano wamesema labda nitoe ile mfano, ukiruka ukuta fine labda milioni 5. Si mmekubaliana kwenye bodi ya ligi? Hiyo serikali haina shida. Kwanza itaona ni faida kwa sababu mnawaharibia miundombinu. Sawa eh? Serikali imeweka gharama kubwa labda kujenga ukuta na maeneo mengine. Kwa hiyo hawa bodi ya ligi inalinda, serikali yenyewe inafurahi kwamba okay, vijana wanaenda kwa utaratibu. Kwa hiyo mimi nafikiri turejee katika taratibu zetu ambazo tumejiwekea katika misingi yetu. Kwa mfano, kwani Yanga wakicheza hiyo mechi wanapungukiwa na nini?
Wao wanachodai kwamba wanataka kwanza haki itendeke, sheria na kanuni itendeke, tofauti na kile kitu ambacho wanasema busara. Unaona kwamba busara inatumika sana kwao wanapoitafuta haki, lakini wao wanapokosea busara inakuwa haipo. Mfano wakatolea ile ya Ally Kamwe kuzungumza kama marefali wanakuwa mchongo akaingia kwenye faini ya milioni 5, ndio wamejaribu wametweet kwa nini kwanza wao wanakuwa wanachukuliwa sana hatua kuliko wenzao.
Kwanza ukizungumzia hilo la Ally Kamwe, of course ilishapita, sio? Lakini kwani Ally Kamwe hiyo sheria haijawahi kuwakamata watu wengine? Watu wengi sana. Na kwa
Wanalalamika asilimia kubwa inaegemea
nini wanasema usiwashambulie sana waamuzi? Kwa sababu wale ukiwaruhusu sana washambuliwe, wanatenda makosa ni kweli, lakini ukiwaruhusu kutakuwa na labda watu wataingia hofu. Sawa eh? Mtu akifanya makosa kuna kamati yao ya waamuzi. Sawa eh? Kuna kamati ya waamuzi na kuna match commissioner. Match commissioner pale uwanjani, kwa mfano ukienda pale Mwinyi, anaangalia kuna alama anawapa. Mtu akipewa alama ya chini, maana yake inaonekana huyu hayuko fiti, labda kwenye kukimbia, kwenye kutafsiri sheria na vitu kama hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo kwenye msingi. Sawa sawa eh? Hilo la kwanza, lakini la pili narudia pale pale. Yanga wamekwenda kuitafuta haki yao CAS. Watu wa CAS wamesema rudini chini. Wewe hapa katikati utagoma wapi kwa mfano? Hakuna pa kugoma. Usipopata referral ya rufaa ya hapa chini, hutarudi juu. Utakuwa umewapa room ya wenye mamlaka wakushughulikie. Kwa nini? Umesema huna haki, basi nenda sehemu ambapo kuna haki. Tutakupa angalau hata mwezi mmoja ushughulikie hiyo rufaa yako hiyo. Ukipata majibu then uje. Au hao walioko juu watushinikize sisi kwamba hamjawatendea haki hawa, na sisi tutawajibu. Kwa mfano tumemuita klabu yetu hii tumeiita tuzungumze mezani, hajaja. Sawa sawa. Hata wanasheria ukimpata mwanasheria ambaye hafungamani na hizi timu ukamuuliza, ukienda juu ukaambiwa urudi chini, unatakiwa kufanya nini? Maana yake hapo inakuja haki yako unakuja kuikosa. Sawa sawa eh?
Yanga nafikiri wanachokifanya ni kutafuta sympathy ya umma, yani ile au mashabiki yani wanawajaza gesi kwamba jamani wanatuonea.
Maana huruma kutoka kwa jamii.
Sijaiona popote, lakini nimesikia kuna wanasheria sio walienda 16. Nimeona maandiko mahali. Sasa wanasheria 16 hawajajua kweli kungamua huu mtego tu mdogo. Eh? Kwa hiyo nafikiri
Lakini male ukiangalia na ule mgongano wa msemaji wa bodi kwa maana ya Karim Boimanda, ukija ukirudi na rais wa nanili, namaanisha nani, Wallace Karia mwenyewe, kulikuwa kuna migongano juu ya hii taarifa. Bodi ya ligi kupitia msemaji yenyewe inasema kwamba imetoa tu taarifa ya kustopisha mchezo, haijatoa tena taarifa nyingine kwamba itakuwaje. Masuala ya kupanga ratiba itakuja itoe tena upya. Lakini tukamsikia rais akaja akatoka kama sisi tumeshatoa maamuzi, na akasema kwamba na timu nyingi mara kubwa aliyoibeba ni Young Africa, kina shangaa inavyolalamika. Uone kwamba labda kupishana pishana kwanza kwa bodi tu tayari kuna wavuruga Young Africans kupata msimamo halisi wa kupata haki yao.
Kwanza msemaji wa mwisho wa taasisi ndio tunamzingatia. Msemaji wa mwisho wa taasisi ni kama ni bodi ni mwenyekiti wa bodi. Lakini msemaji wa mwisho wa mpira wa nchi hii ni TFF. Msemaji wa mwisho ni rais wa TFF. Kwa hiyo kauli ya kiongozi ndio tunaishi nayo. Sawa sawa eh? Sawa, msemaji wa bodi pengine inawezekana amezungumza, lakini kiongozi akishazungumza juu ya kauli hiyo, hiyo nyingine ndogo inafutika. Hiyo ndio taratibu tu za kawaida tu za kiuongozi. Hata kiinchi akizungumza kiongozi wa chini alafu akazungumza kiongozi wa juu, hii ya chini automatically inakufa, maana yake majibu yamebadilika, sio? Kwa hiyo jambo hili sema tu linaambatana na siasa za Simba na Yanga. Hapo ndio ubaya unapoanzia. Lakini tungekaa kwa mfano mimi na wewe hivi pamoja na Kalebo, tukakaa chini tukatumia tu akili ya kawaida, ili jambo linaisha tu mapema. Kwa mfano labda Simba walizuiwa, Simba wakasema hawaleti timu, sawa sawa eh? Katika mazingira ya kawaida angeitwa Simba hapa, angeitwa Yanga. Sasa nyinyi siku ile mmesusia, hamjaleta timu, tukaeni chini. Huu mpira tunaujenga wote, tunataka mchezo huu uchezwe. Kwa mfano anaitwa rais wa Yanga hapa, rais wa TFF, rais wa TFF hapo, viongozi wa TFF, viongozi wa Yanga na wa Simba wanakaa pamoja. Unafikiri hawafiki mwafaka? Unawatoa mashabiki huku pembeni. Bwana, isikilizeni, nyinyi ni viongozi wa vilabu, tunataka jambo hili liishe. Sisi kama shirikisho kweli tunatambua umuhimu wa Simba na Yanga, lakini tutangulize maslahi mbele. Linaisha. Sawa eh? Kinacholeta shida, tunawajumuisha mashabiki. Tunacheza hatuchezi.
Na ilikuwa chukuliwa kama utani, sasa hivi ndio imetoka rasmi sasa kama
Hawa wengine wanasema hivi kwa mfano kikao kikikaa, viongozi wa Simba na Yanga wakakubaliana tunacheza mchezo, na wa TFF wakakubaliana, alafu inatoka kauli ya pamoja, kwa maslahi ya mpira wetu tumeamua kucheza. Kinachofuata baada ya hapo ni maneno tu ya mtandaoni, watu wote wanatulia. Kwa sababu kuna wengine kwanza wanataka kuiona hiyo mchezo. Unajua tulivyokuwa tuna mtazamo tofauti. Mashabiki wanataka kuona huu mchezo unachezwa, nani anashinda.